Klabu ya Yanga wameifuata Bamako katika taifa la Mali, na hiyo ni kwa ajili ya mchezo wao wa tatu, mchezo wa kombe la shirikisho katika bara la Afrika. Wachezaji pamoja na baadhi ya viongozi wa klabu hiyo ya Yanga wameanza safari yao hii leo asubuhi kutoka katika jiji la Dar es Salaam, ikitajwa kuwa wanaelekea Addis Ababa na kisha kuelekea Bamako katika taifa la Mali kwa ajili ya mchezo wao huo ambao utapigwa katika weekend hii, mchezo wa hatua ya makundi ambao utawezesha pengine labda kuvuka hatua ya kwenda robo finali. Yanga wanaondoka wakiwa na matumaini tele mara baada ya kufanya vizuri katika mchezo wao wa pili, mchezo ambao walicheza na TP Mazembe na kufanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika jiji la Dar es Salaam. Hadi hivi sasa Yanga wana pointi 3 ambazo wamezipata kutoka katika klabu ya TP Mazembe wakiwa ni nafasi ya pili nyuma ya Monastir ambao wao wanatoka katika taifa la Tunisia, ambao walipata ushindi dhidi ya Yanga wenyewe, lakini pia wakatoka sare dhidi ya klabu hiyo ya Bamako na kufikisha pointi 4. Yanga nafasi ya pili pointi 3, TP Mazembe nafasi ya tatu wakizidiwa magoli na Yanga, halafu Bamako wao wako nafasi ya 4 wakiwa na pointi yao 1. Kipi kitatokea tutakufahamisha zaidi.